Habari kuu ambayo ina trend sasa hivi mjini ni kuhusiana na mapenzi ya Fahyma na Rayvanny. Unaambiwa mapenzi ya Fahyma na Rayvanny bwana yanazidi kupamba moto, wanapendana sana sana sana, na baada tu ya Rayvanny kusikia kwamba Fahyma ni mjamzito, basi mapenzi yao yamekuwa ni moto moto, moto kwenda mbele, na unaambiwa design fulani hivi Fahyma sasa hivi anautumia kama fursa hiyo kumrusha roho Paula, kwani kipindi kile ambacho Rayvanny alikuwa akidate na Paula, Fahyma alikuwa akiumia sana na Paula alikuwa akionekana kama design fulani anamtupia vijembe na maneno ya kashfa Fahyma. Hivi maneno hayo yalikuwa yakimuuma sana na kumfanya Fahyma awe mnyonge, lakini kwa sasa hivi Rayvanny na Fahyma walivyorudiana, bwana wanaambiwa mapenzi yao ya moto, na inakuwa ni kama fursa ama nafasi kwake yeye Fahyvanny kuweza kumtupia vijembe na kuweza kumrusha roho Paula Kajala ambaye kwa sasa hivi yeye anatoka na Marioo, lakini ni muda mrefu sana Paula hayupo kwenye trending, yani kama vile design hayupo, yuko kimya sana, hata mitandaoni anakuwa sio mtu wa kukaa sana mitandaoni kama ilivyokuwa kawaida yake au kama alivyozoeleka huko nyuma. Basi bwana, baada ya mapicha haya ya Rayvanny pamoja na Fahyma kuweza kuenjoy, watu wengi bwana wameweza kutafsiri pia ni kama vile vile tu ni vijembe vya moja kwa moja na Rayvanny pamoja na Fahyma, yani wakimtupia Paula. Lakini pia tumeona pia Rayvanny akiweza kusnitch na kusema maneno mabaya kuhusiana na ex wake aliyokuwa naye bwana. Alipoulizwa kuhusiana na ex yake amesema ni kama takataka tu, kwake haangaliagi nyuma, akishaachana na mtu anaendelea na mbele. Na sasa hivi anachofurahi kwamba ana mpenzi wake, mama mtoto wake, wanapendana sana, mwenyewe anadai ananenepa tofauti na alivyokuaga huko nyuma bwana. Basi maneno hayo yalimuuma sana Kajala mama yake na Paula, kiasi kwamba na yeye aliweza kuandika posti za shombo sana Instagram na kuweza kama kumwataki fulani hivi Rayvanny pamoja na mpenzi wake Fahyma kwa kuweza kuwapa maneno ya kashfa mabaya sana ambayo amepelekea mpaka ugomvi baina ya kwa wenyewe. Sasa hivi unaambiwa hawaongei Rayvanny na Kajala, ni kama paka na chui, hawaongei kabisa. Lakini mashabiki nao pia wameonekana kama kuweza kuchochea ugomvi huu na kudai na kutoa maoni mbalimbali kulingana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, sasa nakukumbusha wewe ikiwa kama ni mshabiki mpendwa na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya Mashamsham TV, usisahau kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa na ma-updates yote tutakayokuwa tukuletea hapa hapa kila siku. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment. Yani tunaomba dondosha maoni yako hapo chini. Wewe binafsi unadhani kwamba ni kweli Rayvanny pamoja na Fahyma wanafanya mambo yao ama kula mabata ili waweze kumrusha roho Paula, ama ni lifestyle na mifumo mizima maisha yao wenyewe ambao wameamua kuishi? Bwana, basi unaweza kudondosha comment yako hapo chini ili kukaa nasi ikiwa pamoja. Noma sana TV na Town, utakuwa umetishatisha kinoma noma.